Tunapatikana katika mji wa Beni, mashariki mwa DRC, mahali hawa ni wanaoitwa Lucha waliandamana leo hii na kukaa hapa kwenye makao ya vikosi vya Umoja wa Mataifa kuomba vikosi hivyo kutoka DRC. Imeisha miaka 20, ila mauaji ya kinyama yanaendelea katika mji wa Beni. Nimezungumza na hawa vijana ambao wanakaa hapa, ndio hawa tuwafuate wakizungumza haya.
Wamefaa 20 ans Congo, lakini tunakuta que bilan yabo iko très négatif, hawatusaidie kwa kitu, japo sisi tunawalipa vizuri. Un milliard kwa kila mwaka ni pesa mingi, lakini retour ya hii un milliard ni kuua Wakongomani na wao hawaintervenir. Alors tunasema MONUSCO, tunachoka na mauaji, tunachoka kabisa. Miaka 20 ni siku mingi bila kazi, lakini sisi tunawalipa. Gouvernement congolais inajiacquitter na devoir yake mu organisation ya Nations Unies, na ndio maana tunasema MONUSCO, wakati wenu wa kurudi kwenu inaenea, kwa sababu sisi tuna jeshi yetu ambao ni wasujaa na ni FARDC, na kama ni kusema ni MONUSCO njo yenye inachaka sécurité inakuwa kwa nini baada ya miaka 20 sécurité ya kuwa Rwanda? Tukaona historia ya Rwanda, génocide ya Rwanda imefanyika wakati MONUSCO iko hapa Rwanda. Alafu eske tuendelee kuwalipa ama waendelee kubaki kwa Kongo, na wakati tunajua kama mauaji inakuwaka mbele ya kampi zao na hakuna kitu kia maana kenye wanafanyia Wakongomani?
Tunasikitika sana kwa mauaji inayotendeka hapa Beni, haiko furaha. Tuko hapa kundi ya MONUSCO, tunabeba referendum kuwaonyesha kizi na sie tuko nalia na FARDC, tunapenda wainfiltrés basikuwe ndani. Hatuone importance ya MONUSCO hapa Beni, bato wanawawa kama nyama na biko ndani, hakuna intervention yabo kutokea, abafae kazi yabo kama kamilifu kuchunga raia na mali yao.
Bon, gizi tunaikala hapa inaonyesha que tunakashirika sana na tunaomba MONUSCO iende itoke Mkongo kabisa, iende kwani hatuone kazi yake. Njo kwa maana tunaikala hapa sisi hatuwezi kuwafukuza kwa majiwe wala kwa silaha mbalimbali sisi njo kwa maana tunikala hapa juu waone que tunakashirika na waende kabisa, kwani mandabo naishi hapa karibuni, baanje funga virago na kuenda kwao.
Tuna lengo moja tu ya kuita MONUSCO irudi kwao, kwa sababu wao wako hapa tunachinjwa, na wao wanasema eti wanakuja kutulinda. Sasa hatuone hata ulinzi moja wao kukuwa hapa.
Sasa mnaomba kukua hapa ndipo italeta usalama
Sisi tunaomba waondoke.
katika mji wa Beni. Kumisha wiki 3 wakaaji katika mji wa Beni wakiandamana kila siku na kukaa hapa kwenye uwanja wa vikosi vya Umoja wa Mataifa na hata mwingine kuuliwa na risasi na vikosi hivyo vya Umoja wa Mataifa. Hivyo waona hawa ni vijana wanaokaa hapo kwa kuomba usalama urudi katika wilaya ya Beni na kuomba hata vikosi hivyo kuondoka DRC. Na kwa upande mwingine nimezungumza na mwanabunge Mati Matie anayekuwa mchaguliwa kwenye wilaya ya Beni. Kwa upande wake anaunga mkono raia kuomba vikosi vya Umoja wa Mataifa, ila vikosi kuondoka inaweza leta madhara kwa siku ya kesho.
Haikuwezekana niendelee kukuwa na ikala watu wangu walionichagua na wako na chinjwa sawa nyama, wengine wako natia hata vichwa vyao ndani ya chungu, na vikanikashirisha, na nikaandika kibarua kusema ninaenda kufa pamoja na wale walionichagua, inafaa nikae pamoja nao nikiona namna gani wako naishi na niishi ile mateso yao. Ndio maana tangu siku ile tangu le 27 Novembre siko ndani ya pleniere, niliacha pleniere nikakuikala kunyumba nikingojelea ndani ya hiyo operation yenye walilase kwetu usalama uweze kuingia, na niko up, nitatoka huko nikishaona usalama unaingia kwetu, kwa sababu mimi nina imani. Tuliongea na wakubwa ya inchi wote, president la republique, ministre wa defense na chef d'etat major na wengine, tuliongea nao Kwa kusema tukapatana kusema sharti usalama uweze kuingia ndani ya territoire de Beni, na mimi ninaamini kusema ile usalama itaingia na inafaa inaingia, na niko pamoja na population na raia iliyonichagua nikiwatia moyo kusema hii vitu viko napitika kwetu vitaishi, kwa sababu kama hatuendelee kutia moyo hawa watu wenyewe wako napata maafa, vile maneno itashindikana. Na niko naendelea vile kuhimiza FARDC iweze kufanya kazi yake vizuri, kwa sababu ndani ya vitu vilivyopitika kunapitika kwetu kuna vile vitu vibaya vyenye FARDC iko nafanya, kubania bania watu, kufunga watu pasipo sababu, kupiga mabombe lacrymogène na mabale réel. Ile yote ilifale nikuye niseme vinapasha kupokomeshwa mambo kama haya. Na polisi vile inakuwa na magumu yake, na sisi raia tunakuwa na magumu yetu. Kama niko huku niko nasaidia kila kikundi kukiambia kusema tunapasha kuwa na nia moja ndani ya hii operation. Zaidi ya yote tukujua kusema itawezekana tukikuwa na ile imani. Na ingine yenyewe iliacha minafika huku minakia ikala maraporo zinazotumwa Kinshasa za mingi munakuwa uongo, kwa sababu hatuwezi jenga inji ndani ya uongo. Hatuwezi jenga inji kama hatuseme ukweli. Hii mambo ya kwetu ya ukosefu wa salama inafaa kila mtu akuwe na jua roho yake na akuwe na jua kusema haistahili tuseme uongo, inastahili tuseme ukweli.
Wote wenyewe.
Walikuwa wanasema MONUSCO iende, nilikuwa nyuma yao kwa sababu tuliona MONUSCO haikuwa natusaidia mbeleni, kwa sababu mahali kunakuwa Umoja Mataifa vifo kama hivi haviwezi pitika kule, lakini tunapoona tuliona Umoja Mataifa ilituachililia kwa sababu wakitia mambo wakikaa na kututengea mambo Umoja Mataifa, hii vitu hivi vinapitika mu territoire de Beni haviwezi kukua. Ndio maana nilikuwa nyuma wale vijana, lakini kwa sasa mimi ninakuwa Mkristo na wanasema sharti tuheshimu wakubwa. Ninawaza President de la République, chef de l'État Felix Antoine Tshisekedi amekwisha kusema juu ya haya mambo. Mimi nakuwa nyuma ya president, rais wa inchi anayojua inchi namna iko natembea, kwa sababu mimi nakuwa mwanabunge, lakini tena rais anakuwa yulu yangu, anakuwa mkubwa wangu ya kazi. Kama rais anasema jambo, siwezi kuenda mbali na ile rais alisema. Mimi nakuwa nyuma ya rais, ile yenye rais alisema, mimi nakuwa nyuma yake. Kwa upande ya MONUSCO ile nzo ninaweza kuambia kwa sasa.
Basi unaweza kutuarifu MONUSCO kubaki hapa ndani ya DRC ama kuenda, kuna kuwa hatari gani MONUSCO kuenda na kuna kuwa heri gani wakati MONUSCO nabaki? Wao kama wanabunge, ndio.
Kitu ya kwanza inafaa kusema kweli, lakini kwetu huku unaposema kweli unakuwa mtu wa magumu, kwa sababu huku unasimulia ukweli yenye haiko ndani ya opinion, ndani ya watu. Ukweli MONUSCO kwenda kunapasha kuwa madhara mingi ndani ya hii nchi, kwa sababu mpaka sasa Tshisekedi angali na magumu. Ndio maana yeye sawa chef de l'État alipoona magumu yake na akakutanisha usalama ya inji ingali na zorota, na leo ifo kusema, inafaa vile kusema kweli, japo watu ambao wanapenda kusema kweli. Askari wetu wanapofanya mapambano ndani ya hii triangle de la mort, wenyewe wako na waletea karbira, dawa, vyakula na vingine vingine vitu, inakuwa MONUSCO. Inafaa tuseme kweli, lakini ile kweli japo itakwaza, ile njoo ukweli ya maneno, kwa sababu inji yetu namna mnasema watu wanaijua modele ingine, lakini inji yetu inakufa na bangali na hamu. Tuko sawa watoto wenye kukunyishwa maziwa, tungali na hamu ya wale watu wa misaada, japo tunasema misaada hatuipendi, lakini wewe mtoto utakatala maziwa namna gani? Ndio maana tunasema mimi ninakuwa kwa upande wa chef de l'État wa Republique, namna alisema, mimi nakuwa nyuma yake, na ile njoo nitaendelea kuambia population, kwa sababu nikijua kusema chef de l'État naye ye mwenyewe anajua mahali inji iko na anajua kusema pasipo hii MONUSCO kuappuyer FARDC yetu haiwezi kuweza lolote, kwa sababu tungali na hamu yake. Ndio maana inawaza kukwaza, lakini watu wajue ile hakika ke MONUSCO tungali na hamu yake, japo itaenda, kwa sababu hatupendi wabakie huko, wataenda tu. Kongo si yao, Wataenda, lakini president amesema kwanza watulie, wataangalia kama watatengeneza mambo namuna gani. Wakati watu wako na magumu, haifai kukua na mafikiri mbalimbali. Inafaa kukuwa na nia moja, inafaa kukuwa na upendo, inafaa kukuwa na wakati ya kusikilizana, kwa sababu leo kila mtu iko nalamuka anasema vyake, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, lakini ila haitatupeleka, haitatufikisha mahali tuko na.
Hapa nikiwa katika mji wa Beni, mimi ni mwanampenzi Manzekele kwa niaba ya Leo Njo Leo TV.